Kwa majina naitwa Sofia Zakaria Msigwa, ni afisa muuguzi msaidizi, nafanya kazi hospitali ya mkoa ya rufaa ya Iringa katika kitengo cha mama na mtoto antenatal. Katika kitengo chetu tunatoa huduma mbalimbali zikiwepo huduma za wajawazito. Tunawahudumia wajawazito wale wanaokuja kuanza huduma za kliniki na wale ambao wanakuja kwa ajili ya mwendelezo wa huduma za kliniki. Mama mjamzito akifika kliniki anatakiwa kwanza kufanya vipimo. Baada ya kufanya vipimo, anafunguliwa kadi ya ujauzito. Kwanza kabisa, mama mjamzito anatakiwa kuanza huduma za kliniki akiwa na ujauzito wa miezi 3, yaani wiki 12. Baada ya hapo, ataendelea na huduma za kliniki mfululizo kila mwezi mpaka atakapojifungua. Mahudhurio yake yanatakiwa yawe jumla 8. Vitu anavyotakiwa kufanya mama mjamzito akifika kliniki, atatakiwa kupima wingi wa damu, atatakiwa kupima mkojo, atatakiwa kupima kaswende, atatakiwa kupima ugonjwa wa ini, atatakiwa kupima ultrasound kwa ajili ya kuangalia mwendelezo wa ukuaji wa mtoto wake aliyopo tumboni. Baada ya kufanya hivyo vipimo, mama mjamzito atapewa elimu kuhusu ujauzito wake, ikiwepo dalili za hatari kipindi cha ujauzito, ambacho Wizara ya Afya imetuletea kadi mpya, ambayo hii kadi mpya ina kila kitu. Imetuwekea picha ambazo mama hata yule ambaye pengine hawezi kusoma akiangalia picha anajua dalili ya hatari. Kwa hiyo wizara imewasaidia akina mama kujua dalili zao za hatari pindi wakiwa wajawazito ili kutatua changamoto mapema pale wanapokutana nazo. Dalili za hatari mama mjamzito anatakiwa kuzijua mara tu anapokuja kupata huduma ya kuanzisha kliniki au kufungua kadi ya kliniki. Na akishafundishwa hizi dalili za hatari, atafundishwa pia maandalizi kipindi cha ujauzito ili aje kumpokea mtoto wake akiwa katika mazingira salama. Dalili za hatari hizo ni mama mjamzito anapaswa kuzijua kwamba akiona anatokwa damu ukeni kipindi cha ujauzito, basi hiyo ni dalili ya hatari. Anatakiwa kwenda kituo chochote cha afya kilichopo karibu au hospitali yoyote iliyopo karibu kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Pia akiona maji mengi yanatoka ukeni, pia ni dalili ya hatari, anatakiwa kwenda hospitali kutatua hiyo changamoto. Maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu, mama atatakiwa kwenda hospitali mara tu atakapokutana na hiyo changamoto. Lakini pia maumivu makali ya kichwa. Mama mjamzito akisikia au akihisi homa ya aina yoyote ile, anatakiwa pia kuhudhuria kituo cha afya au hospitali. Lakini pia kuna dalili nyingine inaitwa mtukutiko wa mwili au degedege, au kwa Kiswahili kingine tunaita kifafa. Mama atakapokutana na hiyo dalili, anaweza yeye asijue, lakini yule aliyoko karibu na yeye akachukua uamuzi wa kumsaidia kwa dalili ile itakayoonekana kwa wakati huo au mahali alipo. Lakini pia mama mjamzito atakapohisi kizunguzungu, hapo atakayosikia kizunguzungu, atatakiwa kwenda hospitali kwa sababu kizunguzungu kinaweza kikawa kinaashiria vitu zaidi ya viwili. Aidha inaweza ikawa presha iko juu au damu Kiwango cha damu kipo chini. Kwa hiyo atatakiwa kwenda hospitali ambako ni sehemu sahihi, atapata vipimo na changamoto yake itatatuliwa. Lakini pia mama mjamzito atakapokutana na dalili ifuatayo, kushindwa kupumua au kupumua kwa shida, atatakiwa kwenda hospitali. Lakini kitu kingine, mama mjamzito anaweza akakutana na dalili ya kuvimba miguu, mikono na uso, basi pia atatakiwa kufika kituo cha afya. Lakini pia kuna kipindi itafika kuanzia wiki ya 20, mama mjamzito mtoto wake ataanza kucheza tumboni. Atakapokutana na changamoto ya mabadiliko ya uchezaji wa mtoto wake tumboni, atatakiwa kwenda kituo cha afya. Inawezekana mtoto akawa amepunguza kucheza vile alivyomzoea au ameongeza kucheza zaidi vile ambavyo sio kawaida, pia atatakiwa kufika kituo cha afya. Lakini pia mama mjamzito atakaposikia maumivu makali kwenye chembe ya moyo, pia atatakiwa kufika hospitali. Na dalili ya mwisho kabisa, mama mjamzito kama atakuwa anasikia kutapika kila kitu anachokula, basi atatakiwa pia kufika hospitali. Hizi ni dalili za hatari ambazo mama atakapohudhuria kwenye kituo hiki atapewa elimu hiyo. Lakini pia katika kufundisha hizi dalili za hatari, mama anatakiwa kujua kwamba kila mwezi atatakiwa kuhudhuria kliniki ya mama mjamzito, na atakapohudhuria atatakiwa kufanya vipimo vifuatavyo. Atatakiwa kupima wingi wa damu, atatakiwa kupima mkojo, pia atapima uzito, kwa sababu uzito ndio unaotupelekea kujua kwamba huyu mtoto makuzi yake kule tumboni yako vizuri au kuna changamoto. Baada ya kumfundisha mama dalili za hatari kipindi cha ujauzito, pia atatakiwa afundishwe maandalizi kwa ajili ya kumpokea mtoto wake. Wizara ya Afya pia imetuletea hiki kitabu ambacho kina dalili zote za hatari pamoja na maandalizi kipindi cha ujauzito. Mama ajue mapema ili apate muda wa kujiandaa. Je, ni vitu gani atatakiwa kuviandaa? Basi wizara pia imeainisha. Mama atatakiwa aandae sabuni kwa ajili ya matumizi baada ya kujifungua. Atatakiwa aandae maternity pedi, atatakiwa aandae nguo safi za kwake yeye pamoja na za mtoto. Lakini pia mama atatakiwa ajue, baada ya kufundishwa dalili za hatari, atatakiwa ajue usafiri wa dharura atakaotumia, aidha ameona dalili ya hatari au muda wa kujifungua umefika na atatakiwa kufika kituo cha afya, pengine itatokea ni usiku au kipindi cha mvua. Lakini mama huyu mjamzito pamoja na mwenzi wake watatakiwa wawe wanaweka akiba ambayo itakuja kuwasaidia pindi watakapojifungua au kipindi cha ujauzito. Mama mjamzito pia atatakiwa atambue tarehe yake ya matazamio ya kujifungua. Tarehe hiyo tutaipata kutokana na mama alivyoona siku zake za hedhi mara ya mwisho. Kwa hiyo mama atatambua tarehe yake baada ya kufanya hesabu na kumwambia ni lini atatarajia kujifungua. Lakini pia wizara imeandaa mpango mkakati ambao baba na mama wanaruhusiwa kuja kujifungua, na baba atakaa na mwenzi wake kipindi cha uchungu mpaka mama atakapopata mtoto wake, yaani leba wodi watakaa wote. Kwa hiyo mama pia anatakiwa kupata hizo taarifa mapema ili wajiandae na wakae wakijua kwamba siku ya uchungu na kujifungua watakuwa na mwenzi wake. Lakini pia mama huyu atatakiwa muandae mtu wa kubaki kule nyumbani kwa ajili ya usalama wa nyumba yake pamoja na mali zake na watoto watakaokuwa wamebakia kule nyumbani, ili atakaporudi na furaha ya kuwa na mtoto basi akute na mazingira yapo salama. Lakini pia mama huyu atatakiwa kujua kwamba Anatakiwa aandae vifaa vya dharura ikitokea dharura kipindi cha ujauzito na kujifungua. Pia atatakiwa aandae dishi au kindoo kidogo kwa ajili ya kuhifadhia nguo zake chafu pale atakapokuja kwa ajili ya kujifungua. Hayo ni maandalizi ambayo mama mjamzito anatakiwa kuyafanya pamoja na mwenzi wake. Lakini sio hivyo tu, mama mjamzito atakapokuja kliniki ya ujauzito kuna dawa kinga ambazo atatakiwa kupewa. Dawa kinga hizo atapewa dawa ambazo zitasaidia kuongezeka kiwango cha damu, zitasaidia ukuaji wa mifupa na ubongo wa mtoto wake pindi akiwa tumboni. Hizo dawa zinaitwa ferrous au folic acid na atazitumia kila siku mpaka atakapojifungua. Lakini pia atapewa dawa kinga kwa ajili ya malaria ambazo ataanza akiwa na wiki ya 14 dozi ya kwanza, wiki ya 18 dozi ya pili, wiki ya 22 dozi ya tatu na wiki ya 26 dozi ya nne. Atakunywa dozi nne. Hiyo haizuii kwamba mama akichelewa kuanza huduma za kliniki kwamba pale atakapoanzia ndipo atakapoanzia kupewa hizo dozi zake, kwa sababu kwa huku kwetu sio akina mama wote wanawahi kuanza kliniki. Lakini mama mjamzito huyu atapewa chanjo ya tetenasi kwa ajili ya kumkinga yeye pia pamoja na mtoto wake aliyopo tumboni. Mama mjamzito pia atafundishwa umuhimu wa kuhudhuria kliniki kila mwezi mpaka atakapojifungua. Lakini pia mama mjamzito akiwa katika huduma ya mama na mtoto atapewa nafasi ya kupima vipimo vifuatavyo. Katika kliniki yetu tunapima malaria, pia tunapima virusi vya ukimwi. Atapima malaria pindi anaporipoti tu katika kliniki yetu, lakini pia atapima virusi vya ukimwi. Ikitokea ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, ataanza dawa siku hiyo hiyo, na ikitokea na malaria, basi atatibiwa kulingana na changamoto yake. Lakini pia mama mjamzito atatakiwa kuja kurudia kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi endapo kipimo cha kwanza kilionyesha kwamba yuko salama, atarudia kuanzia wiki la 32 hadi wiki la 36. Hiyo ni second test. Baada ya kujifungua ataendelea na utaratibu wa vipimo hivyo akiwa kwenye mahudhurio ya mama na mtoto. Lakini pia mama mjamzito katika kliniki yetu atafundishwa kwamba baada ya kujifungua atatakiwa anyonyeshe mtoto wake miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Atapewa tu dawa kwa maagizo au mwongozo wa daktari. Baada ya kunyonyesha miezi 6, mtoto akianza mwezi wa saba, mama ataanza kumpa vyakula vya kulikiza, huku akiendelea kumnyonyesha mpaka atakapofikisha miaka 2. Lakini sasa hicho kipindi cha kunyonyesha pia mama atashauriwa achague njia ya uzazi wa mpango atakayoitumia pindi anaponyonyesha ili apate nafasi ya kumnyonyesha mtoto wake kwa muda wa miaka 2 bila kuwa na changamoto ya kupata ujauzito mwingine. Pia mama mjamzito atashauriwa vyakula anavyotakiwa kula kipindi cha ujauzito kwa ajili ya ukuaji wa mtoto wake aliyoko tumboni pamoja na afya njema ya yeye mama mjamzito. Lakini pia atashauriwa mambo ya usafi na atashauriwa kipindi cha ujauzito asitumie Pombe, pia asitumie madawa ya kulevya.